Na miongoni mwa njia za kuutoa uchawi pia unaweza ukautoa kwa njia ya haja kubwa. Lakini wapo ambao ghafla wanaweza kuhisi wamefunikwa na giza, masdulatan fi wujuhihim, giza limewafunika kwenye nyuso zao, hawaoni njia, lakini pale pale wanaweza wakawaona maadui zao kupitia lile lile giza, kwamba fulani ndio adui yangu mimi. Pia hali kama hiyo inaweza ikakutokea. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akahisi vichezo kwenye tumbo, yani kuna vitu vinacheza ndani ya tumbo kama vile mama mjamzito. Pia ni sihiri hiyo, inatafuta njia ya kutoka. Wapo ambao vifua vyao vitawabana, kuna wengine watahisi kupiga kelele, na wapo watakaopiga makelele. Kuna wengine wataishiwa na nguvu, na siku hiyo itabidi tuwape msaada. Hivi ndivyo jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman Ibnu Daudi alayhi salam litakavyokuwa linafanya operation ya ukaguzi katika mwili wako. Lakini wapo watu wengine wataumwa sana vichwa, na sio ajabu mtu kuumwa kichwa, kwa sababu sheitani wa kijini, tunaambiwa indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi linsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh. Shaitani wa kijini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kichwani, ndio anayokwenda, kwa sababu ubongo uko kichwani. Kwa hiyo wapo watu ambao watahisi vichwa kuwauma, lakini kuna wengine humu wana mizigo mizito. Mtu anahisi kwenye mabega kama vile kabeba kitu, mgongoni uzito kama kabeba kitu. Atakapopita siku hiyo, akimaliza tu ile safari yake ya kupita katika lile jamvi jeupe la Nabii Suleimani, anakwenda kujisikia mwepesi. Yani ina maana kwamba mauzauza yote ameyabwaga pale. Na kwa nini haya yanatokea? Kwa sababu unapokanyaga jina la yule shetani wa kijini anayetumikisha uchawi katika mwili wako, dua ya Jaljaluti inasomwa, Khatam Suleimani ibn Daudi zimeandikwa kulia na kushoto, umemkanyaga yule, lazima avutwe na lazima atiwe adabu, na kama ataleta jeuri ataangamizwa pale. Lakini hata unapolikanyaga taifa lake, kabila lake, sifa yake. Hili ndio jamvi jeupe la Nabii Allah Suleiman ibn Daudi alayhi wasalam. Lakini dua hii tulisema ina maandalizi yake. Maandalizi yake ni gani? Maandalizi ni wewe kupata kibali. Kibali hiki ni muhimu sana na chatolewa bure kibali hiki. Na kibali chenyewe ni kama vile mnavyoona sura yake. Hii sura ndiyo sura ya Khatam Suleiman ibn Daudi. Ni kibali ambacho kiko katika mfumo wa jedwali, jedwali lenye vyumba 7. Kwenye kila chumba kimoja limekaa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena limeandikwa kwa lugha ya Kiibrania. Humu ndani humu utaona kuna nyota, utaona kama vile kuna 113, utaona kama vile kuna he. Haya ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa pembeni majina ya Allah yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu pembeni. Sasa kibali hiki ndio unatakiwa ukipate wewe, na unakipata kwa dua, haukichukui tu kama vile unavyochukua karanga sokoni. Unakuja hapa unakishika, na mimi nakuwa nimekishika, kisha ninakuambia ayyadaka Allahu bin nuril a'zam, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwa nuru tukufu, wazadaka qurbatan, na akuzidishie ukaribu, min alhadrati sharifati almutahhara, wa kuhudhuria katika hadhara takatifu. Nakupa kibali hiki kwa dua hii. Ukishakipata kile kibali unakwenda kukilalia. Kuna baadhi ya watu wanauliza mafunzo ya kulalia mmeyatoa wapi? Kisa maarufu bana cha Abu Dujana aliposumbuliwa na jini nyumbani kwake, Mtume alimwandikia barua akamwambia nenda kaiweke chini ya mto wako wa kulalia. Kwa miongoni mwa taratibu za kumsaidia mtu ni kumwandikia dua kisha anailalia. Kwa hiyo ukikipata kibali hiki kikunje vizuri, ikiwezekana kizungushie karatasi ya nailoni, nenda kakilalie. Fanya hivyo mpaka tarehe 23.
siku ambayo utakuja na hiki kibali. Na ukishachukua mara moja usichukue tena. Maana kuna mtu mwingine anachukua kibali hiki, huenda anafungia karanga kule, kisha baadaye anakuja kuchukua kibali kingine. Ukishachukua kitunze, kilalie, tarehe 23 njoo nacho hapa. Lakini pia kwa ajili ya kukusaidia wewe, kila Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili ya asubuhi kabla ya tarehe 23 kuna kombe ambalo linatokana na dua ya Jaljaluti, pia linatokana na khatam ya Suleiman ibn Daudi, huwa tunaligawa bure hapa. Na kombe hili usiligawanyishe. Wewe ukifika changanya na maji yanayotosha kuoga mwili mzima, likoge mara moja, usiogee chooni wala bafuni. Na ulikoge wakati wa kulala unapokwenda kuilalia hii khatam Suleiman ibn Daudi. Hayo ndio maandalizi, na hatuna muda mrefu. Leo ni tarehe 26, si ndivyo? Zimebaki siku takriban ngapi? 20 ngapi? 28 hivi. Sasa chukua kibali mapema, kianze kufanya operation mapema, ili jambo lako tarehe 23 liwe jepesi. Jitahidi ufanye hivyo. Lakini pia kutakuwa na mabadiliko kwa wale ambao wanapokea taarifa zetu kupitia redioni. Kwa wale ambao wanapokea taarifa zetu kupitia redio, mwisho wa mwezi utakapofika, vipindi vyetu vitakwenda nusu saa tu. Tutaanza saa 2:30 mpaka saa 3. Kwa hiyo kwa waliozoea kutusikiliza kuanzia saa 2 kamili, wakifungua wasije kuona ajabu tukawa hatuko hewani, wavizie saa 2:30 kipindi chetu kitakuwa kinaanza mpaka saa 3 kamili. Na ndio mtajua kwamba mimi nilikuwa nachukua saa nzima kwa ajili yenu nyinyi, lakini kwa sababu uchangiaji wenu umekuwa dhaifu, mzigo unanielemea mimi, nimebakisha nusu saa. Kwa mtu ambaye anahitaji kupata taarifa za kutosha, basi atafungua saa 2:30 mpaka saa 3 kamili. Ile nusu saa itatosha kuelezea, hata kama ni jamvi inatosha. Na kwa yule mtu ambaye anahitaji kukinaika zaidi, anaweza akaja Ijumaa jioni hapa au Jumamosi jioni au Jumapili asubuhi kama ya leo. Kama kawaida yetu ndugu zangu, kila siku ya Jumapili huwa tunaandaa zawadi kwa ajili ya kuwasaidia wale wenye matatizo. Sasa ikiwa wewe hujiandai, maana kuna baadhi ya watu wengine hujiandai, wanahuzunika, wanasikitika. Wewe unatakiwa ujenge utamaduni wa kujua kwamba kila siku ya Jumapili kuna zawadi ambazo zitakuwa zinafanya nini? Zinatoka. Unajiandaa kwa ajili ya kuja kupata zawadi hizo. Kwa mfano, yale mafuta yetu ya ngamia yale ambayo mmekuwa mkiyapata. Na si vibaya mtu hata kama umechukua kuweka akiba, si vibaya. Weka akiba. Kwa sababu mafuta haya unaweza we ukaunga hata kwenye mboga yako ikawa ni dawa. Mafuta haya kwenye mboga ambayo mnakula familia nzima, unaunga, tia hata kijiko kimoja, ni dawa hiyo. Unaweza ukaunga kwenye uji wako, ni dawa hiyo. Unaweza ukatia kwenye maziwa yako freshi, ni dawa hiyo. Lakini pia kwa wale wanaosumbuliwa na jini mahaba, unaweza ukawa unapaka kwa muda wa siku 7 wakati wa kulala, ni dawa. Na tulieleza mashaitani wa kijini wanaogopa sana mafuta ya ngamia. Tuliwahi kutoa mfano ile ngozi ilivyochunwa ilikuwa kwa pale, hakuna paka aliyekuwa anasogea pale, hakuna mbwa aliyekuwa anasogea pale. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanyama wa mfano wa paka na mbwa wanaona vile visivyoonwa na binadamu. Sasa ile ngozi namna ambavyo Allah ameiwekea mahudamu wakali wenye nguvu, kwa hiyo huwezi kumuona mnyama kama paka anasogea pale au mbwa anasogea pale. Sasa kama ngozi inafanya hivyo, basi kila kitu chake cha ngamia nacho pia kinafanya hivyo. Kuna mambo mengi sana yanayoweza kumsaidia mwanadamu kupitia mafuta ya ngamia, yanayojulikana na yasiyojulikana. Kwa hiyo bado tunayo, ndio tunamalizia malizia siku ya leo. Kwa wale ambao watakaohitaji mafuta ya ngamia watayapata. Unaweza ukatumia mafuta ya ngamia kwa ajili ya kuweka siku zako za ada vizuri. Kuna mama mmoja alikuja hapa ananiambia, mimi sasa hivi na takriban miaka 2 naingia mfululizo kwenye siku zangu, Lakini wallahi alichukua mafuta ya ngamia na tukamuelekeza namna ya kuyatumia. Baada ya wiki moja tunasema ile hali haiko tena. Haiko tena. Mafuta ya ngamia yanasafisha mirija ya uzazi. Mafuta ya ngamia yanatibu maumivu ya tumbo kwa wale kina mama ambao wanaingia kisha wanapata maumivu makali sana. Mafuta ya ngamia haya. Kama ambavyo ngamia alivyo na mvuto, unaweza ukayatumia mafuta ya ngamia kwa ajili ya kuongeza mvuto. Kwa mfano, kwa yule mtu ambaye ana biashara yake na ana eneo lile la biashara, kuna mahala ambapo yeye ana eneo labda chumba maalumu, unaweza ukachukua nyama hii ya steki, nyama ya steki hii, kisha ukachukua na mafuta ya ngamia umeyayusha, ukapaka ile nyama ya steki, ukachimbia mbele ya biashara yako, ukafukia, ukawasha udi mmoja, ukauacha mpaka unaisha ule udi. Hii ni mujarabu, ni mvuto wa ajabu sana katika biashara yako, mafuta ya ngamia. Kwa hiyo hatuwezi tukamzungumza ngamia tukammaliza, na ndio maana Allah anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, hivi hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Nadhara iliyotumika hapa ni kumtazama ngamia kwa kumfanyia utafiti. Kwa hiyo mimi nafikiri leo ndio itakuwa siku ya mwisho kuyatoa. Kwa yule mtu ambaye kajaliwa atakuja kuchukua hapa. Lakini kama kawaida yetu sisi nikukusaidieni nyinyi, haupewi yale mafuta kavu kavu, isipokuwa nitakupatia na fusho. Ili fusho ni tofauti na lile mlilolizoea, sio lile la kwenye karatasi. Na mnaona lina mnyama mwenyewe huyu ngamia, ili fusho hili. Unaweza ukadondoshea mafuta ya ngamia ukajifukiza kwa fusho hili. Unaweza ukadondoshea mafuta ya ngamia ukafukiza nyumba yako. Unaweza ukadondoshea mafuta ya ngamia ukafukiza katika biashara yako. Unaweza ukachukua yale mafuta ya ngamia ukaweka na hili fusho ukachemsha ukachua kwa ajili ya miguu kuuma au maumivu yoyote ya viungo, hata kwa wale ambao wamepigwa na stroke. Unachukua fusho hili na mafuta ya ngamia unachemsha, unachua, miguu inauma, unafanya hivyo. Lakini mwisho, baada ya watu kuwa wamechukua, nitakuja kuelekeza kwa kirefu kulingana na kila mtu na tatizo lake. Lakini pia kwa atakayechukua, tumemwambatanishia yale mafuta yanayoitwa zinguo, zinguo oil. Sasa wewe ambaye hujaja, na mimi sioni tabu kurudi na dawa zangu, kwa sababu ni dawa mimi mwenyewe najua umuhimu wake. Tumeambatanisha haya mafuta ya zinguo haya, na hapa tunazo pisi chache sana hapa, chache sana tunazo hapa. Kwa hiyo insha Allah, kwa mtu atakayeweza vitu vitatu hivi tutampatia kwa sadaka ile ile, ambapo hii ungenunua 10,000, hii ungenunua 10,000, na mafuta ya ngamia ungenunua 10,000, 30,000. Lakini leo hapa utapata kwa shilingi 10,000 tu vitu vyote vitatu. Tutafanya hivyo, mwende mkatumie. Tunataka sisi mfanikiwe. Mnapofanikiwa ndio sifa ya kituo chetu. Sasa kabla sijakaribisha watu kuja kuchukua mafuta haya ya ngamia, mashehe zangu waliotangulia